Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi hii ambayo kabisa nimeshimama nikiamka pamoja nanyi katika asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kabisa peke yangu mimi huyu kwa sauti ile ile unayoaminia, unayojua. Nikwambie tu kama Nyantende mambo au kungambo za Mumosho maraba njo kwenye vilikuwa Mumosho ni hatari. Mumosho vumbi liruka jana depuis asubuhi mpaka 18h. Mumosho vitu vilikuwa mubaya sana, na huku ngambo za Mudaka. Mosho ni côté droite, Mudaka ni côté gauche. Ni kusema Mumosho ni kutoka Panzi Nyantende Mumosho. Donc ni kusema ukifika Nyantende Panzi Kamagema Nyantende unaingia Mumosho. Hapa kabisa ilikuwa vuta ni kuvute mwili kwingine. Nikwambie tu kama vijana wetu walifaulu kuwatosha ile maparti yote ya ngambo za Ruzizi kule kwenye balikuwa wamejificha juu balikuwa baisha déborde, njo kwenye banapitiaka juu bafike Nyangezi abazoeti napita barabara yo toke banaflata kabatu sasa wenye banapita mbarabara, kumbe kuko njia zingine za pembeni ya mai huku chini kuruzizi ambao wanapitaka hako ili kwamba wafike ngambo za Nyantende vizuri na wafike ngambo za huko Kaziba, donc huko kote donc wanajikazaka wapitele njia za chini huku Kuruzizi. Sasa bazalendo batoto ya mama balifaulu kuwafungia zile njia za chini Kuruzizi, zile njia panya tunazita njia panya, na walifaulu kuwasukuma kabisa kwa mwendo wa kasi, kwa mwendo wa kasi kabisa. Na hapa kabisa mambo ilikuwa ikikuwa vizuri, labda unaweza ukasikilize ndugu yetu
Kwenye masasi ilienda tobola mvita tulikuwa na ilikuwa mwili kumwili, masomo ya Muzizi pale kama Katoliki pale kutere.
pale kumasomo ya Muzizi ku terrain ya Katolike Mumosho ku kabisa, mambo ilikuwa aieleweke kabisa, kazi ilikuwa bien leo. Tuendelee na kuomba wazalendo na FARDC wapate kushinda hii vita. Wazalendo wa ndugu yetu wapate kushinda hii vita, na hapa kabisa itakuwa iko mzuri sana tena sana kabisa wakijirudishia muji wa Bukavu. Muji wa Bukavu inakuwa kankala kabisa. Wazalendo wanasema ya kwamba ni lazima waondoe vinyanguzi, waondoe vinyanguzi kabisa, lakini inaonekana hawa wa vinyanguzi nao wanaendelea kabisa kufunga mire yao hapa Bukavu, omwe waue, lakini Bukavu panajikaza kabisa kufunga, lakini keti kikute, kila kitu kyote kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Ni vile ndugu zangu kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Ndio kwa maana hakuna boga kwa kila kitu chote. Tunajua kama Mungu atasaidia, Mungu atasaidia, Mungu atasaidia kabisa. Vijana wengi wako na hamu ya kujiunga sana wakati wanaona kazi jinsi ilivyokuwa ikifanyika, wako na hamu ya kujiunga kabisa. Wako na hamu, wanasirika, wote wanasema ya kwamba wanakuwa na hamu ya kujiunga pamoja na wazalendo.
Ili kwamba wapate kupiga bagaoko mzuri sana kabisa. S'il vous plaît kabisa, ba ndugu yetu nyote mujiunge kwa vijana wenzenu wazalendo, ili kwamba mambo ipate kufaulu, mambo ipate kuwa mambo kabisa, mambo ipate kuwa mambo kabisa. Na hapa ninajua kama kila kitu kyote kinakuwa kiko vizuri sana, kila kitu kyote kinaendeka ngambo yetu, ngambo yetu kabisa. Ni furaha kubwa kabisa kuona vijana wanaendelea kabisa kupambana, wanaendelea kupambana kabisa na wanaendelea kuonesha nguvu zao, nguvu za kiume. Wanasema no, na shi tuko wanaume bwana. Njo ile kabisa, ni hatari kabisa. Est de la République démocratique du Congo, une sommet extraordinaire virtuose annoncé dans 7 jours pour communiquer des nouvelles résolutions de la SADC EAC. Donc ni kusema sommet inatayarishwa pendant 7 jours kwa kurésoudre na kuangalia SADC na EAC inaweza kusaidia nini tena katika migogoro hii ya Est de la République démocratique du Congo. Nous sommes là pour vous vraiment, tuambie kila kitu jinsi inavyokuwa. Asubuhi njema kwako wewe mama, kaka, dada. Asubuhi njema wa ndugu wapendwa. Asubuhi njema kwenu nyinyi nyote mnaokuwa mkipumua kwa muda huu, mkipumua banasemaka pumzi ya uhai, eh? Ukipumua pumzi ya uhai. Na hapa tunasema asubuhi njema kwenu nyote ambao kabisa mmekuwa mmetufuata tano juu ya tano, na unaweza ukaandike commentaire yako, unaweza ukafanye like ama aimer. Itaweza kuwa mzuri sana ukiponda subscribe, unajiandikisha na wewe unajiandikisha katika wanamemba moja wa Holly Officiel. Holly Officiel kabisa iko hapa kwa ajili yako kabisa. Tunakuwa tukiwapatia habari zetu kila wakati. Tunaanza tangu sasa hivi mwezi saa za saa 10:30 za asubuhi, tunapatia kipindi kinaitwa Asubuhi ya Asubuhi. Saa 3 na miniti 34 tunakupatia kipindi cha Asubuhi ya Leo. Donc ni kusema unapata habari za kwanza kwanza za moto moto ambazo zimetupatia motere ya kushinda kesho. Donc hii asubuhi ya asubuhi tunafanyaka rattrapage, tunakupatia vyote vyenye tuliona na vyenye vililala, tunavikupatia vyote, tunavichanga. Lakini ile asubuhi ya 9h tunakupatia sasa habari za mchana zote, na tunakia tena kupatia ingine 12h, 12h na 13h, au plus tard 13h tunakuwa tumekupatia kabisa, na ikiwezekana tena saa 9, 15h ama 16h tunakupatia tena ingine habari za magharibi, na ikifika tena 20h, 21h tunakupatia lala salama ya habari. Ile ndio inakuwa programme yetu, labda utakuwa umeyafuata vizuri. Na hapa kabisa, huyu ni mimi peke yangu Kolomboka ambaye anakuwa nakupatia ile vipindi vyote, lakini kwa wakati mwingine hii ya 10h, donc hii ya 9h35 minutes à 10h tutakuwa tuko pamoja na Patrick. Donc Patrick ni yeye tutakuwa tuko naye pamoja tukifanya débat contradictoire pamoja naye. Na hapa kabisa, ukitaka na wewe kutuita, unaweza ukatuite kwa ile wakati, ili kwamba upate kufanya na wewe yako maono kwa ile débat yetu. Donc 9h35 unatuita Tunakutia kabisa ku antenne na wewe pale unatunani. Mimi nakwambia ndugu yangu, walipigana mpaka chapeau zikatoboka. Donc ni kusema ilikuwa mwili kumwili, mwili kumwili, baligusana kabisa mpaka manguo chapeau zikatoboka, lakini watu kufa hawakufe. Yani ni kusema nini? Wandugu zetu walipigana kabisa kiasi kikubwa leo. Mambo, jana mambo ilikuwa ni matata kabisa. Jana mambo ilikuwa ni matata, waligusana mwili kwingine, mwili kwingine. Acha nikwambie kama mambo iko matata kabisa. Ai, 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 ai. Mambo iko matata kabisa MUMOSHO, vitu biliharibika kabisa. Vitu biliharibika sana huku ngambo za MUMOSHO. Kolomboka ni yule yule anayekupatia habari za kila saa, tena nyipya. Tunakuwa na mahabari mpya kila saa, kila saa. Bo na ni juu batu biko wanakawia kutuona sana, na ni vizuri sana. Yani ni kusema wakati mtaanza kuwa natuona mara nyingi kwa sekonde moja, mnatuona mara nyingi kwa sekonde moja, yani kila saa moja tunakuwa tunawapatia habari nyipya tena nzuri yenye haichangiwi na haina hata bongo moja. Donc ni kusema tunakuwa tunakupatia moja kila leo, moja kila leo, moja. Yani wakati ambapo mtakuwa mkituona, wakati mnakuwa mnatuona kabisa, wane ndakuwa nimewapa moja kwa moja. Ni hatari kabisa, vitu viko matata kabisa, mandugu zetu, vitu vinaendelea kuwa kankala kabisa. Wazalendo wanaendelea kufanya gaffe kabisa, mwaya ya hatari kabisa, wanaendelea kubomoa kabisa bitu huku MUMOSHO kabisa, vitu vinayoyoma, vitu vinayoyoma kabisa. Ba experts américains bameisha kufika kabisa Kalemie, na hivi biko wanajiandaa kuya Uvira ili kwamba waje wafanye kazi yao ya bo expert militaire. Donc aba watu banakuya ku terrain kabisa, baangalie kama hivi vyenye biko banasema M23 inakatala toka ni yavyo ama namna gani, na hawatafika Bukavu, lakini watashuka mpaka Bavi Uvira. Wanapofika Bavi hapa watafanya kazi zao pale, na ikiwezekana Kongo ikifika Uvira, manake ikifika Bukavu, manake nao watashuka Bukavu. Yani banakuya kuangalia sasa eske hivi vitu biko wanapigana biko vinaendeka namna gani. Aba ni ba expert militaire ambao banakuya ku terrain baangalie, kisha banapana rapport kwa Donald Trump. Donc ni kusema les experts balisha atterrir kabisa Kalemie, banachunga kukuya sasa Uvira. Donc hapa kuna mambo kabisa, kuna mambo ndugu yangu, kuna mambo, kuna sikia ka kuna mambo. Kuna mambo kabisa, tena mambo ya ajabu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amepokea kwa mazungumzo waziri wa mambo ya nje wa Russia Asaad Al-Shaibani. Amempokea kabisa na kumweleza dhamira ya Kremlin ya kuanzisha uhusiano na uongozi mpya wa nchi hiyo. Donc ni kusema Vladimir Putin, huyu ni president wa Russia, Vladimir Putin amempokea Al-Shaibani, huyu ni mwenziwe ambaye ni waziri wa nje, ni ministre de l'affaire intérieure, extérieure, ndio vile étrangère. Aha. Huyu kabisa amempokea ili kwamba wapate kuongea kwa ajili ya Kuangalia kama banaweza kutumika kwa kuaminiana kwa maleta yote mbili. Na hapa kabisa imeonekana selon RFI wanasema kabisa mambo inaenda vizuri kati yao. Donald Trump anaagiza maono yake, anasema ya kwamba Kongo na Rwanda wanapashwa kuchangia kwa kuleta amani katika Est de la République Démocratique du Congo. Wanasema ya kwamba Rwanda inapasha kuwa na roho ya uzazi, yani ya kusema ya kwamba mtu kwanza ni mtu. Kuna kuwaka kitu wanaita mutu. Mutu ni mtu gani? Mutu ni ule mwenye kuna zamiri, conscience, iko na conscience na anaweza kujua vizuri na vibaya. Wakati yenye hauna conscience, mshipa zamiri shakatika, hata bapige kengele ya padiri masikio yako karibu pale, hawezi sikia. Ndio maana ya ile. Donc ni kusema ya kwamba hata banapiga kengele ile ya kwa padiri, hawezi geuka kuwa mutu na ushakata zamiri zako. Donc ni kusema Kongo na Rwanda bana bakumbusha tu kukuwa na zamiri ya kimutu. Donc banaendelea kubakumbusha bakuwe na zamiri ya kimutu puisque population ndio iko inapoteza na pays ya Congo ndio iko narudia nyuma. Donc au lieu ya développement sa vile mainchi zingine, shi tuko ndio tunarudia sasa nyuma. Uko unaona hivi vitu, au lieu tu avance mu mazuri, shi tuko nenda ndio sasa tunarudia nyuma, tunarudia nyuma sana. Na hapa unajiuliza aba watu banatutakia nini? Hautaelewa. Puisque avance yetu abaipendi. Ona huku kwetu Goma kwa sasa mahoteli zinafungiwa. Hoteli juu ya nini? Hoteli zinafungiwa juu hawezi kuya, batakuya hivi nasikia boga, banasema tukienda pale peut-être bineza waka na tuko mu hotel pale tunakosa vya kufanya. Hoteli zote, hoteli Usi, hoteli nini, akose Serena tu njo minonaka inafanyiwa mo maréunion na njo kwenye bakahoko banakwaka banekala mara nyingi, bale ba chef chef yabo mara nyingi banakuwa pa ku Hotel Serena, njo kwenye banakuwa, abakuwahi kuenda muma nani muma manyumba za kawaida, bali bakiaka bamingi bana bakiaka hapa ku Hotel Serena. Alors njoko akose tu ili ndio tunaweza sema kama ilikuwa sawa vile ni mzuri kidogo. Leo le 2 août, leo le 2 août 2025 11h tuko na conférence de presse na ba conférence de presse na bachezaji mpira, bachezaji kandanda ya Leopard A kabisa. Hapa tutakuwa na batu ya Kenya na RDC. Donc Leopard itakuwa na conférence de presse kabisa, itakuwa na conférence de presse wenye biko kabisa, hein? Na hii conférence de presse itapitikana ku stade ya Kasarani Stadium. En tout cas itakuwa mzuri sana, itakuwa 11h45 heure ya huku kwetu itakuwa 12h. Donc hapa itakuwa ni Kenya, juu inawazia hapa itakuwa ni Kenya. Na hapa kabisa tunachunga tuangalie hii CHAN itakuwa namna gani kabisa. Tuko na bajoueur yetu hapa kabisa ambao bote bamevala rouge bleu jaune kabisa. Hapa ni bajoueur kabisa ambao biko moja kwa moja wanasema Kongo ni yetu, tutabana movile.
FECOFA inatangaza kusema ya kwamba iko chonjo kufanya kabumbu ya amani, yaani wanataka kufanya kabumbu ya amani. Ushasikia kabumbu ya amani? Vizuri sana kabisa, na itakuwa mzuri kabisa. CHAN Total Genegir. Et donc poule A, groupe A itakuwa Kenya, DRC. DRC itakutana tena na Zambie, itakutana tena na Angola, DRC tena itakutana na Maroc. Donc itakuwa njo vile vitakuwa vimekuwa kabisa, na hapa tunaamini kama mambo itakuwa mazuri kabisa, sababu tutaendelea kufuatilia. Tutakuwa pamoja na Patrick, yeye atakuwa anatupatia mapage sportif, page de sport kabisa, sababu iko calé ku page de sport, atakuwa ametuongoza kabisa kwa hii kipindi cha mpira, na hapa itakuwa mzuri sana Patrick, 12 heures, ile ma 10 heures, 11 heures atakuwa iko pale ku antenne, tutakuwa tuko tu naye tunapana information avec, tunakupatia kabisa gisi gani mambo ya mpira nayo inayokuwa na hapa itakuwa mzuri sana kwetu. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, na tena muwe na mchana mwema. Mungu awalinde mahali pote munapokuwa. Asante, tuonane na 10 heures.